Nitaanza na ndugu yangu Ali. Kama wewe kwako ni kesho au kama ni muda utakuwa kwa free, fika kutana na Fumbwe, atakuchukua moja kwa moja paka Kigamboni, nitakugea kiwanja cha square mita 2000. Kiwanja hicho cha square mita 2000 hakiko mbali sana na bahari. Yeah. Na maeneo mengi sana kule. Kubwa sana. Na nikasema of course kuna leo kuna kesho, hata nikikaa nao sasa nitafanya nini? Lakini kwa ndugu yangu basi najua wewe uko vizuri. Mimi nakujua ARISTOTE kifedha uko vizuri, sina mashaka na wewe. Lakini mimi pia lazima nitoe michango kidogo. Lakini ukiacha hivyo pia sasa tutasema tunatoa kiwanja sasa, kiwanja tupo lazima tuanze na kianzio cha tuanzie tunyanyue mpaka kwenye godoro. Ricardo anasema kwenye gagulo. Tunyanyue sasa. Tutafanya vitu njoo. Nitakuwa nafanya vitu kwa currencies mbalimbali. Taanza na currencies, taanza na rands. Kitaratibu za nchi haruhusiwi kuweka chini. So rands hizo,
Hiyo ni pesa South Africa. Rand hiyo.
hizi rands 70,000 kwanza, rands 70,000 so almost kama milioni 10 na kitu. Kwa hesabu ya haraka haraka rands 70,000 kama dola 6,000 au dola 5,000, sina uhakika, lakini kwa sababu nakumbuka rand 70,000 dola 5,000 na milioni 11 na kitu. Tutaanzia pale kwenye mnanilimu. Nisaidie peni nipate. Ni peni. MC nitapata peni?
Peni, yeah, peni. Sha lete peni, lete peni.
Yoyote mwenye kalamu, yoyote mwenye kalamu, kuna fedha ukimkabidhi Aristote hapa anasubiriwa nje na majambazi.
Fungua.
Yoyote mwenye kalamu, kalamu hii hapa. Samahani, samahani. Cheki.
Waandishi wa habari, amchelewe kusema drama. Sogezeni kamera na waruhusu, sogezeni kamera. Sogezeni kamera hapa, acheni wivu. Mvumilivu kala mbivu. Sogezeni kamera hapa waandishi wa habari. Aristote. Chawa, chawa Aristote. Chawa. Mungu Aristote, mvumilivu kula mbivu. Jamani, fanyeni kuzumu. Zamu yangu imefika Juma.
Hii kesho kiamka tu imesha approve milioni 15 ya cheki. Kwa utajumlisha na pale itafika milioni 26 au 27 nafikiri. Sina uhakika. So hapo sasa hiyo kama wewe mwenyewe utaamua pia kuongezea kwenye nyumba, kama utaamua kwenda kuongeza ukabadilisha gari, pa sisi tuko ni community yangu sipendagi wawe na gari za chini. Kwa hiyo mtaongezea kama nyinyi mnataka pate gari ya juu, si utafanyaje? Makame kuna chochote? Kuna chochote tena? Zawadi zake zingefika hata kwenye milioni 30 ukiacha kiwanja chake itakuwa vizuri. Dola ngapi? Hizo sasa na shilingi ngapi? 70,000 na hiyo shilingi ngapi? 70,000 na shilingi ngapi?
Ni zamu ya USD nadhani.
70,000 na hiyo 15 inakuwa milioni 27 au sio? 27. Hiyo shilingi ngapi? 1300 shilingi ngapi?
USD baba.
1300 dola hii sasa na kama milioni ngapi? 3.
Dola 1300.
Kwa hiyo ina maana cash hapo nimekupa milioni 30 cash. Milioni 30 na kiwanja, kiwanja kile tukienda kiuthamani wa pale si chini ya 50 labda milioni. So labda let's say zawadi zangu sina kikubwa, Siwezi kusema na kikubwa.
Boss. Bosi wangu Diamond Platnumz.
Baba Levo kwenye. Baba Levo kwenye.
Unampa Aristote peke yake, mama humpi hata gari lolote, hata Harrier.
Mimi Baba Levo, mimi sina Aristote, wewe ni ndugu yangu sana. Na nimekuambia mwanzo heshima yangu kwako halinganishwi na material. This is nothing.
Yes.
Tutakufa tutaviacha vyote. Lakini natamani tujue kiasi gani mimi na shukrani kwako na nathamini sana uwepo wako katika maisha yangu. Zapo keshi jumla sasa milioni 30, kiwanja kile kipo karibu na baharini pale kina thamani isiyopungua milioni 50. Let's say in total milioni 80. Asante, nashukuru sana. Asante.
Bosi, bosi, bosi. Bosi, bosi, usiondoke, usiondoke.
Juma, umeniringishia haria sana.